Vile tutahakikisha kwamba tunazalisha chakula ya kutosha, vile tutakuwa na stima ya kutosha, Kenya isonge mbele, ile safari ya Singapore iweze kuja hapa karibu. Kakamega hoye! Mnasema tuendelee namna hiyo, tupange mambo ya Kenya. Walimu ambao tumeajiri kwa sababu ya watoto wenu, mimi nimesema hatutaki hata mtoto mmoja taifa letu la Kenya akose nafasi ya kusoma. Ndio sababu hiyo tumeajiri walimu 100,000, 100,000 teachers in the last 3 years. Tumejenga madarasa 23,000 in the last 3 years, kwa sababu tunataka kila mtoto wa Kenya apate nafasi ya kusoma, kwa sababu elimu ndio inaleta usawa kati ya watoto ya matajiri na watoto wa maskini. Elimu ndio inawafanya wawe sawa. Tunaelewana Kakamega? Mnasema tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Na nyinyi msikuwe na wasiwasi. Wale watu wa ukabila, wale wa chuki, wale wa madharau, wale wa kiburi mingi, wale wa sarakasi, wale wa vitimbi, hawa niwaachie mimi, mimi nitadili na wao. Nyinyi mnanielewa? Hawa mniwaachie, kwa sababu wale jana wamesema ya kwamba hawana ajenda, ati mambo ya elimu hawajui, ati mambo ya kilimo hawana mpango, ati mambo ya kupanga ajira ya hawa vijana hawatambui, ati wako na ajenda moja, ati ajenda yao moja ni William Ruto. Sasa mimi nimemwambia mimi niko tayari. I am ready for you guys. Si wanasema ati ajenda yao ni mimi? Hawa watu msihusike na hawa, hawa mniwachie. Hata sihitaji msaada yenu. Hawa nitamalizana na wao mapema na asubuhi. Ama namna gani bwana? Nyinyi mshughulike na mambo ya kilimo. Nyinyi mshughulike na mambo ya biashara. Mshughulike na kusomesha watoto wenu. Hawa matapeli mniwaachie. Nitawatandika asubuhi na mapema. Sijui kama tunaelewana my friend. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Sasa ati kuna hata mwingine. Ati amekuwa hii siasa miaka 50. Amekuwa wizara zote. Amekuwa mpaka naibu wa rais. Hakuna hata kitu kimoja amefai kufanya. Hana track record hata ya kitu kimoja amefanya. Hata barabara ya kwenda kwake mimi saa hii ndio naenda kumpangia nimtengenezee. Huyo mtu ni bure, si bure? Ati ile kazi kubwa amefanya akafaulu, ati ni kuiba shamba ya NYS, akaenda akajenga nyumba yake. Huyo ni mtu bure ama si bure? Bure kabisa. Mtu hana sawa tu, acha nisiharibu wakati yenu. Hao watu ni bure. Watu wa Malava hoye! Watu wa Malava hoye! Niwaulize watu wa Malava, si mimi nilikuwa hapa mwaka uliopita? Si ndio huyu mimi nimerudi? Si Malava hii nimekuwa mara nyingi? Ni kweli ama si kweli? Lakini wale wamekuwa uongozi 40 years, 50 years, hawajawahi, hawajui hata Malava ni wapi. Ati alafu wanataka kuongoza Kenya. Wewe utaongoza Kenya ya nani? Wewe mtu huna track record, huna hesabu, umezunguka kwa wizara zote, umekuwa waziri ya kila kitu, lakini haionekani hata kitu kimoja, darasa moja umejenga, pipe moja ya maji ume